Baada ya msanii Zuchu kutoka lebo ya WCB kuandika malalamiko yake kupitia kurasa ya Instagram juu ya kile ambacho BASATA na TCRA imekifanya kutokana na wimbo wao wa Mtasubiri Sana kusitishwa kutokana na baadhi ya maudhui kuwa na ukakasi katika madhehebu ya kidini, watu mbalimbali wameendelea kutoa madukuduku yao ama maoni yao juu ya kile ambacho kimefanyika kupitia wimbo huo. Miongoni mwa waliotoa malalamiko yao ama kero zao ni msanii Diamond Platnumz ambaye pia ameshirikiana na Zuchu katika wimbo huo wa Mtasubiri Sana, ambapo yeye ameandika komenti yake kupitia yale ambayo Zuchu ameandika. Najiuliza, kuna baya lolote limefanyika kwenye hiyo scene? Mlivaa vimini? Hapana. Nilitweki ama mliimba matusi humo kanisani? Hapana. Mlivuta sigara au bangi humo? Hapana. Mlikisi ama kunywa pombe humo? Hapana. Simu iliita? Ulipokelea ndani? Hapana. Je, kushuti kanisani ni sisi wa kwanza? Hapana. Kuna wengine walishuti videos na movie, tena wao walifanya kwa kulidhalilisha kabisa kanisa. Nyimbo zao zilifungiwa? Hapana. Alafu kesho unatuuliza kwa nini nilikataa kushiriki tuzo za BASATA. Nchi ya wenyewe hizo. Kikubwa Mungu na mashabiki wanatupenda. Hiyo inatosha. Tuendelee kuwawakilisha taifa lao. Leo bendera inapeperuka Ethiopia, inshallah. Ni maneno ya Diamond Platnumz, msanii wa muziki kutokea lebo ya WCB, ambapo na yeye ameonyesha masikitiko yake juu ya kile ambacho BASATA na TCRA wamekifanya juu ya wimbo wao wa Mtasubiri Sana, ambapo ujumbe wake wa Diamond Platnumz ameuandika kupitia taarifa ambayo Zuchu ameichapisha kupitia kurasa yake ya Instagram.